Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, J Pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tumezamia katika kijiji cha area ya kwanza. Tumekuja kuzungumza na baba yetu ambaye of course taarifa zake mnazielewa, alikumbwa na msiba. So leo tumekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana majina, atajitambulisha mwenyewe. Habari za saizi baba?
Habari za saizi ni nzuri.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu kwa sababu ndo tumeamka vizuri, tumeona mwanga wa leo na umeleta baraka na sifa njema kwetu. Hatuna budi kumshukuru Mungu.
Yeah.
Tunasema asante kwa yote haya.
I say pole sana kwa taarifa za msiba.
Ndio, asante, nimeshapoa, lakini maumivu ndo hivyo hivyo yapo tu, yameganda moyoni, na sijui labda kupitia watu kidogo napata faraja, na naamini kwamba nitaimarika kulingana na faraja watu wanazonipa, na pamoja na yote mimi mwenyewe najifariji.
Amen.
Ndio.
Okay, pamoja na hiyo kwanza tu, kama watazamaji tunataka kujua labda ilikuwaje, nini ambacho kilipelekea kifo cha mama yetu, mambo kama hayo.
Ndio, ni kwamba ni kwa muda mrefu mwanamke ameumwa, mama watoto wangu, na hakuna ambalo sikulifanya kuhusu kumtibisha. Ameanza kutibishwa hapa hapa hivi dispensary zote hizi za kienyeji za hapa kwetu kambini Nyarugusu tumezitembelea, kuwarundi humu humu hospitali zetu mbili hizi kote huko tumekanyaga.
Yeah.
Pamoja na yote hayo tukawa tumeenda mpaka Shunga. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni mwaka juzi kama sijasahau. Tulivyotoka Shunga tukawa tumerudi hadi hapa, tukatoka hapa tukaenda Bujumbura, tumefanya miezi 4 kule Bujumbura. Tumeshikashika hospitali zote, kila hospital nini, hospitali zote zile kidogo za kifahari tumeziingia na wamempima, lakini complications zimekuja tu mwili, tukaja kurudi hapa hapa tukajikita tena, tukawa tumeenda mpaka Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa 4 kama tarehe 10 hivi ndo tumepanda gari tumefika Dar es Salaam, tumefanya miezi 6 tukiwa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Miezi 6.
Kule Dar es Salaam hakuna ambako hatukufika katika hali ya tiba zote, kizungu tumeingia, kwenye mambo ya Mungu Mungu tumeingia, njia zote zile zile tu tumezikanyaga, labda kutaka kulingania uhai wa mtu.
Yeah.
Basi baada ya kuwa tumejisikia kidogo kaunafuu, tukaja kurudi
Yeah.
tukafika hadi hapa. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10 tukawa tumefika hapa. Tulivyofika hapa tu basi hadi ikawa tofauti, ikawa tete kabisa. Yani mpaka hapo tukawa tumefika hapa. Tulivyofika hapa hali kidogo ikawa ngumu yani hali ilibadilika tena ghafla, tukaanza tena na tiba za humu humu.
Yeah.
Tumekaa humu, tumelazwa safari 3 hapa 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 kambini Nyarugusu. Tukawa tumeenda mpaka Biaro, hospitali nyingine ya Biharo kule Biharo. Safari ya kwanza tulienda akafanyia operation, basi tukawa tumerudi. Tulivyorudi tumekaa hapa, tumbo likajaa maji, tukarudi tena wapi? Huko kwa Biharo kwa safari ya pili. Tulivyorudi Biharo, basi wakawa wamemchota chota yale maji, tukawa tumerudi tena mpaka hapa. Tulivyorudi hapa, basi Mungu hakutaka aendelee kuishi. Tulimpenda kwani, nilimpenda sana, ni mama watoto wangu, mke wangu, lakini mipango ya mwanadamu si ya Mungu.
Yeah.
Mungu alimpenda sana kuliko tulivyompenda sisi. Basi ndo hivyo tukawa tumelazwa tena hapa. Tulivyolazwa hali ikawa ngumu, tulilazwa hospitali ya chini huku OPD center 2 namba 2, tukawa tumelazwa huku.
Yeah. Namba 2.
Basi tulivyolazwa huku hali ikawa ngumu. Usiku huo huo tukawa tumepandishwa hadi hospitali ya juu kule. Tulipandishwa kule juu, hali ikawa tete sana. Ilikuwa ni Ijumaa, usiku wa Ijumaa saa 6 ya tarehe mosi Jumamosi, nikimaanisha kwamba tarehe 1 ya Jumamosi mwezi huu tulionao wa 4.
Yeah.
Kufika kwenye mida saa 6 usiku, basi akawa amerudi kwa muumba wake.
Yeah.
Basi nikawa nimepiga piga simu huku nyumbani kwa kujikaza, ni hivyo. Basi bahati nzuri watu wakawa wameenda kwenda kuchukua maiti, tukatoka hospitali usiku huo tukaja mpaka hapa. Tulivyofika hapa basi Jumapili sasa tukawa tumemzika kwenye mida jioni jioni, ilikuwa imechelewa cheleweshwa kwa sababu waliotoka nyumbani huko kuliko ungua shoka mpinu ukabaki.
Yeah.
Baba mkwe akasema, mwanangu mimi asizikwe mpaka nije nimuone, kwa kuwa hali ilikuwa imeshakuwa ambaye ya marehemu, mwili wa marehemu, basi haikuruhusu kwamba tunaweza kumsubiri mzee mpaka aje.
Yeah. Yeah.
Basi tukawa tumechukua maamuzi ya pamoja, wa ndugu zako marehemu waliokuwa huku na wa ndugu zangu mimi mume, kwa pamoja tukawa tumeshirikiana hivyo, tukachukua letu la pamoja, marehemu awekwe muudongo.
Yeah. Yeah.
Ndivyo tulivyomzika Jumapili, na ilivyofika Jumatano mercredi tukawa tumesambaza watu hapa, lakini wanafamilia ndio hivyo wanafika kama ambavyo mmekuta watu hapa, bado tunaendeleza msiba.
Okay. Yeah.
Msiba huwa haupoi, huwa haupoi.
Cool.
Unaweza kupoa kwa yule ambaye labda ameandamana na watu hapa, lakini yule kujisikia kwamba anaweza kuja kutembelea watu, basi msiba huwa haupoi, huwa hauishi hata miaka miwili hata miaka mitatu. Ndio hivyo dalili zilivyokuwa za marehemu kuhusu ugonjwa wake na kuja kufikia kwenye umauti.
Okay.
Na mimi ndio kama hivyo.
Okay, I pole sana.
Ndiyo nimeshapoa.
Yeah. Labda kwa majina marehemu alifahamika kwa jina gani?
Marehemu kwa jina aliitwa Vumilia Ekyochi Ramadhani, ndio majina yake.
Yeah. Ulifanikiwa kuacha watoto wangapi?
Ndio jumla tulizaa watoto 10, 6 wa kiume na 4 wa kike, lakini ndani yao wa kiume 6 walifariki 3 wa kiume na walio hai mpaka muda huu ni 3.
Okay.
Kwa hiyo jumla ya walio hai ni watoto 7.
Sawa, kutokana na jitihada zetu Alexander TV, kuna mabimdada wa kijiji cha area ya kwanza ambao walipendelea labda kutoa salamu zao za rambirambi kwako au kwa familia yako, na kuna bimdada ambaye anafahamika kwa jina la Zawadi, alikuwa anaishi area ya kwanza 10 kwa 9. Kuna Alphonsine Didile alikuwa anaishi area ya kwanza 3 kwa 14. Kuna Bimwana Bifeza alikuwa anaishi area ya kwanza 10 kwa 7. Kuna huyo hapa anaitwa Shukuru wa Amanya alikuwa anaishi area ya kwanza 3 kwa 16. Alafu pia kuna huyo hapa anaitwa Ponga, dada yake ya Ekwango, alikuwa anaishi Ekwago. Unamfahamu huyo?
Wote tunawafahamu tu, wote tunawafahamu vizuri sana.
Okay, ni majina ambayo umezoea. Okay, ndio tutaka tukufahamishe kidogo. Alikuwa anaishi area ya kwanza 1 kwa 11. Kuna pia huyo hapa Lalia Pepe alikuwa anaishi area ya kwanza 2 kwa 24. Kuna Johari Bolenge area ya kwanza 6 kwa 23. Kuna Tosha Ngena area ya kwanza 16 kwa 2. Alafu kuna dada Mary alikuwa anaishi area ya kwanza 10 kwa 9. Bawili Ngulwe area ya kwanza 3 kwa 14. Kuna Adela wa Baba Jafe area ya kwanza 4 kwa 17. Alafu pia kuna dada Kiza Toto alikuwa anaishi area ya kwanza 10 kwa 9. Nadhani ni wote ambao walifanikiwa kukaa chini na kuangalia namna gani ya kuweza kutoa labda salamu zao za rambirambi kwa familia yako. Na labda kuna chochote cha kuzungumza kwa ajili yao, alafu mengine atakuja kuyafanya baadaye.
Ndiyo, kwa haraka haraka nimeshukuru sana, nimeshukuru tena zaidi sana kwa kuwa Mungu ambaye ametutoa Kongo na kuja kutuweka hapa, si kwamba alibagua huyo ametoka wapi ametoka wapi, lakini uwepo wa watu kwa pamoja kwa muda mrefu ni kwamba mmezaliwa tumbo moja na mnakuwa ni wanandugu wa karibu, na asipokujali aliye wa kwako kipindi cha shida, huyo si wa kwako, na anayetengeneza kumbukumbu zake kwa kumthamini mtu kipindi cha shida, huyo ndo wa kwako.
Yeah.
Basi naweza kusema kwamba kwa yeyote yule kama walivyotajwa hapo, dada zangu, watoto wangu, basi nimeshukuru sana. Mungu awarahisishieni, awekeni wepesi. Mungu awabariki mikono yenu iliyotoa ambacho nimekipokea mimi kwa siku ya leo. Basi na mkono uliotoa Mungu auzidishie, Mungu auzidishie, Mungu aepushieni na mabaya, na vile vile mlinganie mema, kwa sababu ndo Amali ambayo Mungu amewatengenezeni kesho kesho kutwa.
Amin.
Na ili ambalo mmelifanya kwa kuja kuniona na msaada wenu wa rambirambi, basi naweza kusema kwamba lisiishie kwa mimi tu, na iwe ni sura au picha kuitengeneza kwa watu wengine. Mimi ni leo kama sasa hivi tumepata msiba mwingine wa mzee Kandinda, Baba Tito, Baba Alexandre, klasta ya 6 kule amefariki leo. Kwa hiyo ninapotoa shukurani si kwamba ni mimi, ni jumuiya ya familia yangu yote, kwa sababu hili ambalo limetendeka sasa hivi wanangu wanaona, familia inaona kama familia, kwa hiyo nitawapa mrejesho.
Okay.
Basi dada zanguni, watoto wetu, wa mama zangu, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwa jitihada zenu za kuja kutoa rambirambi kwangu. Na pamoja na yote ni kwamba hili lisiishie hapa, kama ambavyo nimetangulia kuliongelea hapo awali, ili liendelee, kwa sababu litakapoendelea mtakuwa mmesisimua roho za watu wengine ambazo zimelala, ili na zenyewe zipate joto, ili ziwe zinafanya hili ambalo mmelifanya katika siku ya leo, kwa sababu kesho na mimi nitachangia, wanangu watachangia kuiga mifano iliyo hai kama mfano ambao mmetoka kufanya siku ya leo.
Okay.
Kweli nawashukuruni sana na Mungu abarikini. Pamoja na yote TV yetu hii hapa, Mungu abarikini, Alexander TV, Mungu abarikini nyinyi wote, kwa sababu kuharibu muda wa mtu ili kumtembelea mtu licha ni mojawapo wa kazi zenu, lakini kidogo na cost.
Yeah, cost.
Pamoja na yote, shukurani kwa nyinyi pia.
Asante sana.
Ndiyo.
Bana, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, tulizungumza na baba yetu hapa. Labda unaweza kuambia mashabiki kwa majina.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Kazura Yao, maarufu Baba Baru. Wananifahamu kwa jina la Yao, au Baba Baru.
Oh, yeah. Oh,
Ndio naitwa RN 3x3 hapa.
Okay. Okay, shukran sana kwa kufuatilia vipindi vyetu hapa na Alexander TV. Mimi naitwa PI Alexander Author. Bye bye. Alexander TV for professional update.